Shangaza, twashangaa dhidi ya kushangaa kwa maangamizi ya kila leo tunayotekelezewa na kiumbe razini zaidi, binadamu. Hatujui sababu, mzinga na mazinga yetu kuteketezwa, yetu asili kurinwa kwa mababu na waritimba. Binadamu wasiojua madhila yetu kudamka kutafuta nekta na kukesha kulinda mzinga. Lakini kinachotushangaza twauliza, mwatuchomeani? Jamani, masaibu ya tajiri, tajiri mwema kuwatajirisha wasio na faida, badala ya wakatalia moto daraja la fanaka, wasijue kesho, kesho kutwa mtondo watavuna wapi baada ya kutuangamiza sie vitega chumi vyao. Tuna haki kama nyinyi ya kuwaona watoto wetu na wetu vijukuu wakikua na kufaidi jasho letu wazazio, ingawa hili halijawa faradhi, ila kwa mapenzi yenu ya dhati, kumbuka binadamu, hata sisi tuna hisia, tusichomwe. Japo wajinga tunayo manufaa, si hatuwai mbona nyie, na safari yetu sote, japo njia tofauti, twende polepole. Eleza dhamira ya mtunzi wa shairi hili. Dhamira yake ilikuwa ni kutetea nyuki ambao hawatendewi haki kwani wanachomwa. Ba, hili ni shairi la aina gani? Hili ni shairi huru kwa sababu halijazingatia arudhi za uandishi wa mashairi ya kijadi. Tunaona kuna mistari mishata. Kumbuka binadamu. Na safari yetu sote, japo njia tofauti. Huu ni mstari mshata, unahitaji ujumbe mwingine ili kukamilisha. Mstari mshata mwingine ni hapa, ingawa hili halijawa faradhi. Nini kinaendelea? Licha ya hayo, tunaona kuna matumizi ya mdokezo pale. Wasijue kesho, kesho kutwa, mtondo, dukuduku. Kuna matumizi ya alama hisi. Kwa mfano, twafedheheka jamani, ili kuonyesha hisia ya kukasirishwa. Twende polepole. Kuna maswali pale bala, sie hatuwai, mbona nyie. Matumizi ya mjadala kwa mfano, japo wajinga tunayo manufaa, sie hatuwai, mbona nyie. Kuna mjadala pale. Aidha shairi hili halijazingatia mada mwafaka, limechanganya changanya na halijazingatia vina na mizani, na mwishowe halifuati mpangilio wa kutosheleza mishororo ili kuunda beti. Una mishororo sita na hapa pana mishororo mitano. Hakuna ulinganifu wa mishororo pale ili kuunda beti. Moja na ueleze tamathali nne za semi zilizotumika katika shairi hili. Kuna maswali balaa, kuna nidaa, kwa mfano watavuna wapi baada ya kutuchoma. Hilo ni swali lisilohitaji jibu. Kudamka kutafuta nekta na kukesha kulinda mzinga. Oh, neno nekta limeweza kuswahilisha. Na kweli kinzani, japo wajinga tunayo manufaa. Ni ukweli kwamba nyuki hawana urazini walio nao binadamu, lakini wana manufaa. Kwa mfano ni kitega uchumi kwa binadamu. Toa mifano mwafaka, eleza aina mbili za idhini ya mtunzi zinazojitokeza. Kuna inkisari, kwa mfano sie vitega chumi vyao wala vitega uchumi, neno hilo limefupishwa. Jasho letu wazazio, jasho letu wazazi wako. Neno nekta hapa. Katika ubeti wa pili katika lugha nathari, sababu ya mzinga na mali yetu kuchomwa, asili yetu kuporwa.
Na kuletwa na viritimba. Binadamu wasiojua shida zetu za kuamka kutafuta riziki na kukesha kulinda mzinga. Lakini cha kushangaza na ambacho tunauliza ni tunachomwa kwa nini? Neno lifuatalo kama lilivyotumika katika shairi: masaibu, changamoto, shida, visingiti, kadhalika.